Bana, get to know kwamba sasa hivi kidesign fulani hivi kama game wa Bongo Flava imeweza kuchangamka ile kinomanoma. Nakwambia hivyo kwa sababu baadhi ya wasanii tayari wameshaweza kutangaza vita kwa njia tofauti tofauti. Ikumbukwe siku ya jana producer Majani, huyu hapa ni babake na Paula, aliweza kuposti Insta story yake na kuweza kuonyesha kwamba very soon kuna kazi ambayo itatoka akiwa amehusika Harmonize pamoja na Mwana FA. Kwa Harmonize haijawa shida sana kwa sababu Harmonize bado ana rotate kwenye masikio yetu, ila issue ikaja kwa Mwana FA. Ni kitambo kidogo hatujaweza kumsikia mheshimiwa mbunge Mwana FA, mwana falsafa akutokea kipande cha Tanga Muheza. Kumbuka mara ya mwisho Mwana FA ngoma yake ambayo aliweza kuiachia ilikuwa inajulikana kama Gwiji, ambayo humo ndani alikuwa anasikika El Sadati pamoja na Maua Sama. So kwa Mwana FA mashabiki zake kidogo hivi walikuwa na Harmonize takriban miaka miwili sio midogo. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Mwana FA wajipange kidesign fulani, mheshimiwa mbunge kama anarudi tena, na safari hii anarudi na Harmonize. Lakini mbali na hivyo, tukibaki hapo hapo kwa Harmonize, leo kupitia Insta story mke wake basi au meneja wake aliweza kuposti video ambayo inamuonyesha Harmonize anafanya mazoezi, lakini akaisindikizia na caption kidogo pale kwenye ile video, akaandika kijana wenu anauliza atoe nyimbo moja au mbili, alafu akamtagi Harmonize, Duke Chopa, akamtagi Sam Chaupole, Amigo, Zaraboy, akamtagi na Jembe ni Jembe. So kwa namna moja au nyingine pia Harmonize yuko njiani kutoa nyimbo. So meneja wake Kajala alikuwa anauliza mashabiki zake atoe nyimbo moja au atoe nyimbo mbili. Sasa hii haijaishia hapo. Ukisogea tena kwa Zuchu, bibia wa sukari, naye amesogea na yeye Insta story yake ameweza kuweka video ikimuonyesha yuko studio na akijaribu jaribu basi kuingiza vocal pale na producer wake Troni. So tukumbuke pia Troni na Zuchu ni moja kati ya watu ambao wakikutanaga huwa kuna madude fulani hivi yanapikwa. Kama utakuwa umesahau ngoma ambazo Zuchu za mwisho kuzitoa, Zuchu mara ya mwisho alitoa double release, ambao katika double release hiyo aliipa jina la 442. Humu ndani kulikuwa kuna ngoma kama Jaro na ngoma kama Fire. Nafikiri wadada wale wanaopenda kujisnap na nini watakuwa wanazifahamu hizo nyimbo vizuri. So hizi ni miongoni mwa story ambazo nimependa kukusogezea. Wewe unaweza ukadondosha comment yako. Je, katika wasanii hao ambao nimeweza kukutajia ni ngoma ipi basi au ni msanii yupi ambaye wewe unamsubiria kwa hamu ile kinoma noma? I go by the name The Jumbo, all the way from QTV Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Till next time, bye bye.